Swala jingine, muulizaji anasema mimi ni mtoto wa nje ya ndoa ya baba yangu, au anasema yaani baba yangu alinizaa nje ya ndoa. Je, nini haki au wajibu wangu kwa baba yangu huyo, ama hukumu ni ipi hapo? Ama pia nitakapotaka kuoa, je, anastahiki kutoa idhini kama mzazi? Anasema nakumbuka ulijibu kwamba baba idhini yake ni muhimu, lakini huyo ni baba wa ndoa. Sasa ulizungumzia baba wa ndoa, je, vipi huyu ambaye ni wa nje ya ndoa? Jawabu ni kwamba ikiwa mtoto amezaliwa nje ya ndoa, kwa maana huyo aliyekuwa ndiyo sababu ya yeye kukhulukiwa hakumuoa mama yake, basi mtoto huyu hapewi nasaba ya bwana huyo. Mtoto huyo hapewi nasaba baba huyo, na kwa maana hiyo hapana uhusiano baina yao wa kinasaba wala wa kurithiana wala wa idhini ya ndoa. Hakuna walaya baina ya huyo baba alikuwa nje ya ndoa na huyo mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa. Lakini hili suala linaonyesha kama huyu ni mwanamume, kwa sababu amesema nitakapotaka kuoa, na mwanamume kwa kweli hachukui idhini kwa mzazi wake, au mwanamume hahitaji walii wa kumpa idhini ya kuoa. Mwanamume anaoa mwenyewe. Mwanamke ndiye ambaye anahitajia idhini ya walii wake, ikiwa ni baba yake au kaka yake na mfano wa hao. Kwa hivyo ikiwa anakusudia mwanamume, mwanamume hahitaji idhini ya walii. Yeye mwenyewe ni walii wa nafsi yake, anaoa anapotaka mwenyewe. Na vile vile kama tulivyosema, huyu hana wajibu wowote kwa huyo baba yake wa nje ya ndoa, kwa maana hamchukulii kama ni baba yake, wala hamwiti kama ni baba yake, wala hana haja ya kuwa na uhusiano naye, na wala yeye hatakuwa anamrithi, wala huyo baba hatamrithi yeye endapo atakufa. Hapana uhusiano wowote baina yake na huyo ambaye alikuwa sababu ya yeye kuzaliwa, madamu hapakuwa na ndoa katika kuzaliwa kwake. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, alwaladu lilfirashi walilahiri alhajar, kwa maana mtoto ananasibishwa na tandiko la ndoa ikiwa mwanamke ana mume, na huyo aliozini naye yeye lake ni jiwe. Na hapa pana tafsiri mbili, lake ni jiwe kwamba yeye anastahiki kupigwa mawe mpaka afe kama ni mzinifu, yani kama ni adabu ya mzinifu. Na tafsiri nyingine kwamba yeye hapati kitu, atapata jiwe, kwa maana hastahiki kupewa mtoto. Mtoto atanasibishwa na tandiko la ndoa. Kwa hivyo kama mwanamke huyo ameolewa, ana mume, halafu kazini na mwanamume mwingine, basi huyo mtoto atakayezaliwa atakuwa ni wa huyo mumewe, kwa sababu yeye yumo katika ndoa, atakuwa ni wa mumewe, hawi wa yule mwanamume aliyezini naye. Na hiyo ndiyo maana ya alwaladu lilfirash, kwa maana mtoto ananasibishwa na tandiko la ndoa. Walilahiri, yani na huyo mzinifu lake ni jiwe. Kama tulivyosema, kuna tafsiri mbili katika hili. Kwa ajili hiyo, yani hapana uhusiano baina yako na huyo ambaye alikuwa sababu ya kuzaliwa kwako, madamu hapakuwa na ndoa baina yake na mama yako. Wallahu a'lam. Naam, kabla tujaingia swala jingine, kwa kufafanua zaidi, ikiwa huyu anayeuliza anakusudia kwamba mwanamke anapotaka kuolewa, basi ikiwa huyu mama yake alikuwa katika ndoa ya mume wakati alipozini na huyo mwanamume, basi kama tulivyosema, mtoto anasibishwa na huyo mwanandoa mwenziwe, yani na huyo mumewe, hanasibishwi na yule ambaye kazini naye. Na kwa ajili hiyo huyo atakuwa anachukua nasaba ya huyo mume wa mama yake, kwa maana huyo ndio atakayekuwa baba yake yeye, na ndiye atakayekuwa wali wake wakati wa kuolewa. Ama ikiwa huyu mama yake hakuwa kabisa katika ndoa yoyote alipozini na huyo mwanamume ndipo akazaliwa yeye, basi hapo huyu mtoto atakuwa hana wali, kwa sababu wale wa upande wa mama katika nasaba hawawezi kuwa mawali katika ndoa. Wali anakuwa upande wa baba. Kwa hivyo ikiwa hana wali kwa vile mama yake hakuwa katika ndoa, basi katika hali hii wali wake anakuwa ni mtawala wa Kiislamu, kama alivyosema sallallahu alayhi wasallam, as-sultanu waliyu man la waliya lah, yani mtawala wa Kiislamu ndiye wali wa yule ambaye hana wali. Na kwa hiyo anaweza kuwa mtawala mwenyewe au wale ambao amewapa majukumu katika swala la walaya, na kawaida wanapewa majukumu hayo mahakama ya kisheria. Kadhi wa kisheria anakuwa kwa niaba ya mtawala wa Kiislamu, anakuwa ndio ana walaya ya kuwawezesha wale ambao hawana muwali. Wallahu a'lam.